Hi my good fans, hi team Dangulo, team Senior Dave, team Director J. Director J anapitia, lakini I'll talk to Riaga. Riaga bado ako mission, aliniambia asubuhi ako karibu kumaliza mission yake. Dave also try to go to Kisumu. Dangulo, let me tell you something. Asisikia la wakuu vunjika guu. Fans, hawa mafans hawa, they really have good advices. Even though some wako na beef na watu, lakini let me tell you, these fans wako na good advices. Kama ungechukua muda yako usikie fans, utakuwa mtu mzuri sana. Nimeona unasema umemaliza mission Malindi. How? How? Which mission have you finished? Hujamaliza mission Dangulo. Kwanza nakuombea Mungu akulinde, najua uko salama. Mungu akulinde na timu yako, tupate Masai mdogo. So, if you're watching this video for the first time, please, hata kama una watch lakini hujawahi pata time ya kusubscribe, kindly just subscribe my YouTube channel so that anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Please subscribe, like and share, comment. So, let me tell you something here. I see, I don't know who is texting there. Wanasema they are finished with the mission ambayo ilikuwa Malindi. Which mission have you people finished? Mission hajaisha. Mission ndio mumeanza. Mission ndio mumeanza. Ijaisha. Najua wengine wataniuliza jaisha aje na tuliokoa watoto. My friend. Hey. Hakuna kitu imeisha. Hakuna kitu imeisha. Let me tell you. For example, kuna shamba ya banana. Na umeona banana, unajua ni kitu ambayo inazaa mtoto hapa, zaa, zaa, zaa hapa. Zinakuwa mengi. Na ukiona ile main one zinaleta hao wagonjwa, kata main one. Kata hiyo main one, baki na hao wadogo wadogo. Alafu mwage dawa, kila kitu itakuwa sawa. Lakini kama umewacha ile main one na unasema huwezi mpea mbolea, huwezi mpea dawa ili aache kula na dudu, na unasema kila kitu iko sawa, hiyo utaua hadi wengine. So lazima ukate hii big one, ung'oe nje, ndio baki na hii main one ndogo ndogo. What am I trying to say? Umesema mumemaliza mission Malindi. Na mimi naona hakuna kitu umemaliza. Ndio mnaanza. Malindi kwanza, wakati ulienda Malindi, ona venye umepitia mambo mengi. Nataka unisikize kwa makini. Umepitia mambo mengi. So if you're telling me now you have finished with the mission in Malindi, ni kama I still don't know what you're talking about mimi. How are you saying? How do you say that you have finished with the mission in Malindi and yet hujaua, hujamalizana na mwenye analeta hizi, mkuwe na hizi missions? Hamujaua mwenye analeta hizi matatizo zote, mkuwe na hii mission. Mission ingeisha, mungesema mission iliisha Malindi, mungeua mama Malindi. Hiyo ndio ningejua mission ya Malindi iliisha. Tukuje huko na huyo mzee Mwamurang'a. Wizi wa mission imeisha, na yule mama bado waka live, bado anapanga kichochoroni, bado anapanga huko nje. Wewe sema mission imeisha, na Amos bado ni ako hapa, hakufi. Anasema, hata anasema huyu anaongea hapo sio yeye. Sasa mnadili na kitu dangerous, na mkicheza, mutapoteza mmoja yenu. Mkicheza, msiposikia fans, msiposikia fans, mimi nasema, msiposikia fans, ati Mungu, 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 God is there, will help us. Okay. Okay. God will help you if you get advices from people.
I think hiyo advice wao wanakupea sio mbaya. Hiyo advice ya kuconnect na Riaga. We need real Amos. We don't need fake Amos. We need real that man. I know Riaga can take you up to where that original man is. Lakini mwenye anaongea kama ni fake man. The original man is hiding somewhere venye amesema. So only Riaga can show us that where the original man is. Lakini tukikeep on saying God, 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 mimi nakwambia mtakuwa na shida mingi. Kama ungekuwa mtu mwanaomba kamili ya kamili kamili, mnasema Mungu, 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 ile ukweli, huyo mzee angesa kufa, Mama Lindi angesa kufa. Lakini saa hii yule huyu kijana huyu soja, sijui ni soja don't know, ameorganize Namos, amelipa pesa, wameonga Chantel, mtoto mdogo ameshaingia kwa hiyo business. Sasa hapa spare the rod, spoil the child. Huyu mtoto hakikisheni, hata maybe ametengenezwa, maanake huyu mzee amejua mtoto atauliwa, lakini huyu mtoto pia ni kama atatengenezwa, maanake venye amempenda atatengenezwa. Sasa uwe harakisheni muue huyu msichana before mambo yaharibike. Yeye ndiye atarudi kuchukua yule mwingine, na wanafanana, utajua ni nani. Hata yule mwingine amebaki, should not be there by now. Anafaa apelekwe jela ya watoto akae huko. Lakini sasa mkisema bado yule mtaacha huyo na huyo mwingine amebaki, huyo nitakuja kuua nyinyi nyote sasa. Manake yule mzee anaingia na roho mbaya kwa mwili ya mtoto, mtoto anakaa kama yeye. Sasa wacha nikwambie, huyu mtoto amebaki hapo. Angali kuweni careful. Kuweni careful, anaweza ua hata watoto mko nayo hapo yote. Kuweni makini. Kuweni makini. Manake atakuwa hapo anaona ana struggle. Akumia vitu kitu aenda fanya kitu kidogo hivi anaona kama na struggle. Sasa mimi nakwambia hivi. Kuweni makini sana. Huyu mtoto huyo ana Chantel huyo. Hakikisheni mkipata huyu mtoto malizeni. That's the only thing. Lakini hakikisheni mmemtafuta Riaga. Riaga he was ready to help wakati alikuja Malindi. But mkasema mko na Mungu. Sijakataa mko na Mungu. Lakini yule mama pia yule mtume alisema Mama Linda atakufa before Friday. Ile wakati alikuwa na sijui alikuwa anaongea on when. Mama Linda akakufa akasafiri akaenda nje. Even though Dangulo alipona venye tulikuwa tunataka, lakini mission haijaisha. Mission itaisha tu nikiona Musa amekufa, the real Musa amekufa, na the real Mama Lindi amekufa, na huyu the real Chantel amekufa. Lakini sasa hii mambo ni magumu. Ombeni. Subscribe, like and share.